Ni jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na athari zake ambazo zimeendelea kupewa msukumo zaidi nchini. Kwa wakati huu, shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na usaidizi wa jamii za pembezoni linalojulikana kama MAIPAC limekuja na mradi wa kukusanya taarifa kuhusu matumizi ya njia za asili katika kuhifadhi mazingira. Mradi huu unaibuliwa wakati huu ambapo maarifa ya asili yanatajwa kuwa kwenye hatari ya kutoweka kutokana na kutokuendelezwa na kuhifadhiwa vyema, huku sababu kadhaa zikiainishwa ikiwemo maendeleo ya sayansi na teknolojia ya kileo yanayoshuhudiwa sasa.
Wengi wetu hapa tumezaliwa vijijini, wengine tumepata bahati ya kukulia vijijini. Tunafahamu ambavyo ile elimu ya asili tunayokuwa nayo imetusaidia kukabiliana na changamoto pamoja na kuchukua fursa ambazo ziko vijijini kabla hata ya kupata elimu hii ya kisayansi. Elimu ile ya vijijini tumekuwa tukirithishana kwa kiasi kikubwa kupitia hadithi. Tumekaa jioni, tunaota moto, tunachoma na mahindi, tunaanza kuelezwa namna ambavyo taratibu na mifumo ya vijijini inavyokwenda kupitia wazee wetu. Kwa hiyo elimu hiyo tumekuwa tukikuwa nayo na tukiendelea na tukiendelea. Sasa ikaibuka elimu ya kisasa ambayo ni elimu ya kisayansi. Elimu ya kisayansi ambayo imehifadhiwa vizuri, ambayo inakuwa kila siku na inapitishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Swali kubwa sasa ni jinsi gani sisi ambao ni wanajamii tunahifadhi elimu yetu hii ya asili. Ni kwa namna gani tunaweza tukahifadhi elimu hii ya asili tukaweza kuipitisha kizazi kimoja na kingine. Elimu hii ya sayansi inakuwa kwa kiasi kikubwa. Je, hii elimu yetu ya asili tunaikuza?
Katika uzinduzi wa mradi huu jijini Arusha, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la usaidizi wa jamii za pembezoni kwa kifupi MAIPAC, Musa Juma, anasema miongoni mwa mambo yatakayofanyika katika kipindi cha mwaka mmoja wa utekelezaji wa mradi huu ni pamoja na kuchukua taarifa kutoka kwa wanajamii, viongozi wa vijiji, waratibu wa miradi ya maji, watunzaji wa misitu pamoja na wadau wanaojihusisha na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, na hatimaye taarifa hiyo kuwasilishwa serikalini kwa ajili ya kufanyiwa kazi.
Kwa hiyo tutapita katika hizi wilaya kudocument kwa video na kupitia print media na social media kukusanya hii elimu ambayo wamejaliwa kuwa nayo hao watu wetu wa asili au hizi jamii za pembezoni. Lakini vile vile katika huu mradi tunatarajia baada ya kukamilisha ndani ya mwaka mmoja tutakuwa na vitabu ambavyo vitaelezea hii elimu ya asili ama indigenous knowledge katika masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira, lakini vile vile katika masuala ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Nini lengo la mradi? Lengo la mradi huu ni kushawishi au kufanya advocacy kwenye watungaji wetu wa sera waweze kuanza kuchukua hizi elimu za asili au hizi indigenous knowledge, ni jinsi gani wanaweza kuziingiza kwenye sera za kitaifa katika kukabiliana na masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala mazima ya utunzaji vyanzo vya maji, lakini na masuala mazima ya uhifadhi wa misitu. Sisi tunaamini kwamba jamii hizi zina elimu ya kutosha kabisa ya kuweza kupambana na janga zima la mabadiliko ya tabia nchi, kama elimu hiyo ikirekodiwa vizuri na wataalamu waka update baadhi ya vitu ili kuhakikisha kwamba tukiitumia basi jamii hizi zitaweza kukabiliana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, lakini wataendelea kutunza mazingira kama miaka ya nyuma, na hapo hapo wataendelea kutunza vyanzo vyetu vya maji.
Sisi baada ya kudocument hizo tutaleta kwa watu sasa, kwa maana ya kutengeneza awareness. Kwa hiyo awareness hii tutaifanya kwa njia moja, mikutano ya hadhara katika maeneo husika, kwa mfano kwenye shule za msingi na sekondari, Ambapo tunaamini kwamba wengi sasa wengine wanapitwa na maarifa haya. Kwa tutakwenda kule, tutazungumza nao, tutawaambia kwamba maarifa haya yametoka kwenu, kwa hiyo myasikie na mnaweza mkaendelea kuyatumia. Lakini tutatumia vyombo vya habari. Vyombo vya habari hapa tutakavyotumia ni hivi ambavyo tumevizoea kila siku, redio, television, lakini kwa sababu sasa hivi kumekuwepo na mitandao ya kijamii, vile vile tutatumia social media kwa ajili ya kutengeneza awareness kwa watu. Kwa sababu pamoja na kwamba mradi umelenga maeneo matatu, wilaya hizo tatu, lakini lengo ni kufikisha ujumbe kwa maeneo mengine nchini kwamba kumbe maarifa ya asili tuna uwezo wa kuyatumia Usukumani, tuna uwezo wa kuyatumia kwa Wahaya, Uchagani, tunaweza tukatumia kwa Wanyambo, kule kwa Wanyaturu, kwa Wasanzu na kwingineko kote.
Serikali nayo inasema inatambua na kuunga mkono jitihada za kufanya tathmini, kuweka kumbukumbu pamoja na kuendeleza maarifa ya asili kwa faida ya sasa na ya baadaye.
Hili ni jambo jema ambalo naamini lilipaswa kufanyika miaka mingi, lakini bado hatujachelewa. Hivi sasa dunia inapita katika kipindi kigumu cha athari ya mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinatokana na uharibifu wa mazingira na matumizi makubwa ya nishati ambazo sio rafiki kwa mazingira. Ni imani yangu mradi huu umekuja wakati muafaka kukumbusha tuheshimu maarifa ya asili ya wazee wetu katika kutunza vyanzo vya maji, kutunza misitu na kutokuharibu mazingira. Kwa mara ya kwanza naona mradi kama huu utatekelezwa na wanahabari. Hili ni jambo jema, kwani watasaidia sana kuelimisha jamii juu yetu, kwa sababu wao ndio wamekuwa wakifanya jukumu hilo la kupasha habari.
Mradi wa kuhifadhi mazingira kwa maarifa ya asili unatajwa kwamba unaanza kutekelezwa kwenye wilaya za Ngorongoro, Monduli na Longido katika mkoa wa Arusha. Ramadhani Mvungi, Azam News.